Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo tutaendelea darasa yetu kwenye kurasa nambari 86. Faidatun Suratul Ikhlas, inasema faida za mtu kusoma Suratul Ikhlas. Ruya imepokewa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, Bwana Mtume Muhammad anasema inna likulli shay'in nuran, hakika kila kitu katika huu ulimwengu kina nuru yake. Wa nurul Qur'ani qul huwallahu ahad, na nuru ya Qur'ani ni qul huwallahu ahad. Kila kitu katika ulimwengu kina nuru yake, na Qur'ani nzima nuru yake ni Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad. Lakini pia waqala nabiy sallallahu alaihi wasallam, na Bwana Mtume akasema akthiru min qira'ati qul huwallahu ahad fa innaha nurul Qur'an. Mtume anasema kithirisheni kuisoma qul huwallahu ahad kwa sababu hii sura hii ndiyo nuru ya Qur'ani. Mtume akasema wa alaika biqira'ati ayatul kursiyu, najilazimishe ndugu yangu Muislamu kusoma ayatul kursiyu, fa inna likulli harfin minha alfu barakatin, kwa sababu kwa kila herufi moja katika ayatul kursi ukiisoma Mwenyezi Mungu anakupa baraka 1000. Sikwambii kusoma sura yote, kwa kila herufi moja ile ayatul kursi ukisoma kila herufi moja Allah anakupa baraka 1000. Sikwambii ayatul kursi yote ina herufi ngapi. Lakini pia waruya na imepokewa anasema anna rajulan, hakika bwana mmoja, jaa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana alipokuja kwa bwana Mtume akafaqala, akamwambia Rasulullah, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inni akthiru dhunuba, mimi nina madhambi mengi, fadulluni ala, asema fadulluni, hebu nijulishe, ala ma ataqarraba bihi ila Allah taala, nijulishe kitu ambacho nikikifanya nitakuwa nipo karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anaulizwa swali na sahaba huyu kama mimi nina madhambi mengi, naomba unijulishe kitu ambacho nikikifanya nitakuwa nipo karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume akasema alaika bikathrati qul huwallahu ahadi, jilazimishe kusoma sana qul huwallahu ahadi, fa innaha, kwa sababu hii qul huwallahu ahadi tukaribuka ila Allah ta'ala, itakuweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kama una madhambi mengi, basi jilazimishe, jitahidi kila siku uwe unasoma qul huwallahu ahadi, kwa sababu sura hii ukiisoma itakuweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sura hii tuwe ni wenye kuisoma kila mara, ili Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.